Majina naitwa Douglas Mkwama, ni mhandisi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Njombe. Hapa tulipo tupo kwenye eneo la chanzo cha maji cha mto Matofilo ambapo mradi mkubwa wa maji unatekelezwa, mradi wa miji 28. Mradi huu gharama yake ni dola za Kimarekani milioni 15 ambazo ni sawa na fedha za Kitanzania bilioni 39. Mradi huu ulianza kutekelezwa mwezi Aprili mwaka 2024 na tunatarajia utakamilika mwezi Mei mwaka huu 2026. Hadi sasa mradi asilimia zilizofikiwa za utekelezaji ni asilimia 47. Na mradi huu unahusisha ujenzi wa chanzo ambapo ndio hili eneo tulipo, lakini pia unahusisha uwekaji wa laini kuu kilomita 2. Pia unahusisha ujenzi wa mtambo wa kusafisha na kutibu maji, yani water treatment plant. Lakini kutakuwa kuna tenki la kuhifadhia maji lenye ukubwa wa lita milioni 2 pamoja na mtandao kusambazia huduma wa kilomita 7. Tunashukuru bodi ya usajili wa wahandisi wametembelea leo mradi wetu wa miji 28 kwa maana ya kuona hatua zilizofikiwa, lakini kikubwa ni kujua wataalamu wanaosimamia mradi huu, kwa maana ya wataalamu wetu wa ndani. Nikisema wataalamu wa ndani namaanisha wataalamu wazawa, wahandisi wazawa, lakini pia na wahandisi ambao wanatekeleza mradi, kwa sababu mradi unatekelezwa na mkandarasi ambaye ni L&T, kampuni ya Kihindi, lakini unasimamiwa na mtaalamu mshauri ambaye ni WAPCOS, ambayo na yenyewe ni kampuni ya Kihindi. Mradi huu unaratibiwa na serikali kupitia Wizara ya Maji. Ili wahandisi kutembelea mradi huu inatupa picha kwamba wako makini katika kuzingatia kwamba miradi inasimamiwa kwa weledi, na wataalamu ambao wamesajiliwa na bodi ya wahandisi ambao wanatambulika, lakini pia kuangalia viwango vya utekelezaji wa mradi ili miradi iweze kutekelezwa kwa makusudi ambayo yamelengwa na serikali.
Mimi naitwa Eric Nestori, ni mkaguzi kutoka Bodi ya Usajili wa Wahandisi. Tuko katika ukaguzi wa miradi ya ujenzi inayoendelea hapa Njombe. Hapa tuko katika mradi wa ujenzi wa mradi wa maji ambao tuko kwenye intake. Tunachukua maji hapa kwenye intake ambapo tumekagua, tumekuta kampuni ambayo inasimamia hapa kama consultant ni kampuni kutoka India ambayo inaitwa WAPCOS, imesajiliwa na Bodi ya Usajili wa Wahandisi. Lakini kampuni ya mkandarasi anaitwa L&T, pia kampuni kutoka India. Mradi unaendelea huko katika hatua ya asilimia 47, lakini bado unaendelea. Tumeanzia mwanzoni katika treatment plant, tumejionea ujenzi ukiendelea, lakini pia kunao wahandisi wazawa, almost wahandisi kama wanne watano ambao wanaendelea wanahusika, ambao tunategemea kwamba watarithishwa ujuzi katika kufanya kazi hizi za miradi ya maji. Lakini pia wapo vibarua ambao wote ni Watanzania ambao wanajipatia kipato kutokana na miradi hii. Huu mradi ni mradi katika miradi ile ya miji 28 ambayo ni package 3 ambayo itasevu miji ya hapa Njombe, Wanging'ombe na miji iliyoko hapa katika mji wa Njombe. Kwa hiyo sisi kama ERB tumefika katika mradi huu kuhakikisha kwamba wahandisi wanaofanya kazi hizi wamesajiliwa na pia kampuni za hapa zimesajiliwa, lakini pia kuangalia maendeleo ya mradi na kuhakikisha kwamba tunawahimiza kutekeleza mradi kulingana na viwango na kumaliza mradi katika muda uliopangwa, ili kile tunachokitoa sisi kama wahandisi kiweze kuonekana kuwa na tija kwa wananchi ambao tunawapa huduma za uhandisi. Sisi kama ERB tutaendelea kutembelea miradi mbalimbali kuhakikisha kwamba hii miradi inakamilika na inakamilishwa na wahandisi waliosajiliwa na bodi, na pia wahandisi wanatekeleza kazi zao kulingana na kiapo chao cha tunachowapa wakati wanapowapa kuwa wahandisi wataalamu, lakini pia kuzingatia miiko ya usajili wa bodi ya usajili wa wahandisi. Kwa hiyo Zaidi ya hapo, tunaendelea katika mikoa mingine Mbeya, na tutapita katika mradi mwingine ambao ni wa maji huko Rujewa, ambapo tutatembelea kama tulivyofanya katika mradi huu.